Baada ya hisab kumalizika, tunaingia katika mashhadi nyingine, na mashhadi nyingine ya alaka ya familia ni mashhadi ya shafaa. Na hii ni mashhadi nzuri ya kupendeza, ni mashhadi ambayo inafanya mwili unasisimka na moyo unakwenda mbio kwa furaha. Ni mashhadi ambayo kila Muislamu anapoyasikia maneno haya kutoka kwa kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ataitamani. Mashhadi ya shafaa imepokelewa na Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala yuqalu lilwildani yawm al-qiyama, wataambiwa watoto siku ya kiyama baada ya kuwa hisabu zishafanywa, watu washakaguliwa, wa kwenda peponi wataambiwa wende peponi, na watu wa motoni wataamrishwa wende motoni. Sasa familia inaibuka tena katika mashhadi nyingine yaum al-qiyama, nayo ni mashhadi ya shafaa. Sasa watoto ambao walikuwa ni wema hapa duniani, watoto wazuri waliokulia na tarbia, waliokulia kwa iman, waliokulia bil amali salih hapa duniani, yaum al-qiyama watapewa amri na malaika, udkhulul janna, ingieni peponi. Fayaqulun, watoto watasema hatta yadkhula abauna wa ummahatuna, hatuingii mpaka kwanza waingie baba zetu na mama zetu. Malaika watawapa tena mara ya pili amri ile, watoto wajibu maneno yale yale kuambia malaika. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia malaika, mali arahum muhnabitin, mbona nawaona hawa watu ambao watakiwa waingie peponi min ahli aljanna wamesimama wanasita. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ndiye awaamrishe wale watoto, awaambie udkhulul janna, ingieni peponi. Fayaqulun, watoto watasema ya Rab, hatta yadkhula abauna wa ummahatuna, mpaka baba zetu na mama zetu waingie. Allah subhanahu wa ta'ala birahmatihi wa fadlihi wa shafaqatihi azza wa jalla, kwa sababu ya huruma ya Allah jalla jalalu, kwa sababu ya mapenzi ya Allah subhanahu, na juu ya yote kwa sababu ya rahmatullahi alwasi'a allati wasi'at kulla shay, awaambie wale watoto udkhulu antum wa abaukum, ingieni peponi nyinyi na wazazi wenu. Allahu akbar. Mashhad min a'zami mashahidi yawm al-qiyamah. Muawiya ibn Qurra an abihi anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yakhtalifu ilayhi rajulun min al-ansar wa ma'ahu ibnun lah. Kulikuwa na bwana kutoka miongoni mwa watu wa Ansar aliyekuwa akija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa anafuatana na mwanawe. Saa zote yule mtoto yuko naye, kila akija msikitini kwa Mtume yule mtoto anaye. Maana hivi ndivyo walivyokuwa salafu salih, hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wema na tabi'in. Walikuwa wakifuatana na watoto wao katika mambo mazuri, sio kwamba baba yuaja msikitini peke yake, watoto shauri zao. Akiulizwa baba, haya wanao wako wapi? Ah, sina habari. As-salafu salih walikuwa wanafuatana na watoto wao katika mambo ya kheri. Kwa hivyo huyu rajulun min al-ansar alikuwa akija kwa Mtume sana na mwanawe, mpaka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza huyo bwana min al-ansar, atuhibbu, huyu mwanao wampenda? Faqala ar-rajul, yule bwana akasema naam uhibbu, naam nampenda sana ya Rasulullah huyu mwanangu.
Bila shaka Mtume alikuwa anajua kwamba yumpenda, amemuuliza kwa lengo. Muda si muda, fafaqada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alwalad, mara baada ya muda Mtume asimuone yule kijana. Fasala anhu, kaulizia yule mtoto yuko wapi? Akaambiwa mata ya Rasulullah, yule mtoto amefariki. Allah nabiyuna sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule baba kule nyuma aliyemuuliza ikiwa wampenda huyu mwanao, akamwambia ala tardha an la ta'tiya yawm alqiyamati baban min abwabil janna illa jaa yas'a liyaftahahu hatta yaftahahu lak. Yule mtoto aliyefariki ambaye nilikuuliza ikiwa wampenda, je, unaridhia kwamba siku ya kiyama huyo mtoto aje, iwe wewe baba hakuna mlango wowote unaotaka kuingia wa peponi ila yule mtoto utamwona yuko mbele ya ule mlango, yeye ndiyo ataka kukufungulia ule mlango wa peponi. Ala tardha, wewe huridhii kwa hilo? Yule bwana alitoka kwa machozi ya furaha ya hali ya juu, mpaka ikawafanya masahaba wakaingiwa na hamu, wakamwambia ya Rasulullah, alahu wahda, je, maneno hayo uliyoyasema ni ya huyu bwana peke yake na mwanawe? Faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, bal likullikum, maneno haya ni ya kila mmoja wenu.